Ulikuwa unaongea na nani pale nje? Wewe Subi, sina kuuliza wewe. Hiyo tabia yako ya kishenzi ulioleta hapa nyumbani kwangu sipendi kabisa. Na mara yako huko huko, sitaki kuleta tabia ya kuleta wanaume hapa nyumbani kwangu. Usije ukaniharibia mabinti zangu kabisa. Ukome. Sitaki hiyo jeuri yako mimi hapa. Hala.
Unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani? Siwezi kwa kweli, na sintajaribu.
Sikiliza Subi, usijaribu kupuuza ushauri ninaokupa. Hebu fikiria, mke wangu humu ndani akijua kuwa una mimba, wewe unafikiri mimi na wewe tutakuwa kwenye hali gani?
Siwezi, sitaki kuwa mtumwa wa kila kitu. Umeniharibia mipango yangu, umeniharibia maisha yangu kwa tamaa zako na ubinafsi. Unanishauri kwa kujifikiria wewe tu. Sawa, utastiri heshima yako. Na mimi je?
Sasa basi nikupe hata kiasi cha pesa ambacho kitakuwezesha wewe kwenda kukusaidia mbele ya safari huko, utajua utakakota.
Haitawezekana. Umenitisha nikanyamaza. Umenitawala vya kutosha. Umenifanyia nyama kisa una pesa. Sasa basi, bora uniue. Mimba sitoi, na ikiwezekana kila mtu atafahamu kuhusu jambo hili.
Eh? Sasa kila mtu afahamu ili iweje. Subi, mimi najua sasa hivi wewe umeshavurugwa. Eh? Kwa hiyo wewe mimi nakushauri ulale, alafu kesho ukiamka utakuwa na akili nyingine, sio hivi.
Makahaba wakubwa nyie.
Mama Lili, umefuata nini hapa na unafanya nini?
Mimi nimefuata nini humo ndani?
Kilichokuleta humu nini Mama Lili? Tuulize.
Kumbe unafanya upumbavu na umalaya, ndio maana ananiletea jeuri.
Anayefanya upumbavu na huyu ni nani Mama Lili?
Nisikilize wewe.
Nikusikiliza kitu gani Mama Lili? Hebu toka nje bwana.
Nimesikia mwanzo mwisho kila kitu ulichokuwa unaongea. Mshenzi mkubwa.
Mama Lili, mimi nakwambiaje?
Niache nakwambia.
Nakwambia nenda nje Mama Lili. Nenda nje Mama Lili. Mama Lili, nakuacha mtoto.
Niache nakwambia.
Mama nimekwambia.
Aibu watoto kila kitu.
Mama Lili. Mama Lili.
Malaya kubwa. Na wewe nakwambia hivi, labda utafute pa kwenda, la sivyo nitakufanyia kitu cha ajabu.
Hujafanya kitu gani?
Na kesho hakikisha umeondoka humu ndani.
Kitu gani unagombana na watoto wako? Mkubwa. Ndio watoto wako.
Kesho utakutoa.